Asiende? Muuaji aende asiende? Mkora aende asiende? Kasongo aende asiende? Mambo ya Kasongo ni kufinish. Mambo ya Kasongo ni kufinish. Kirinyaga harambee! Kirinyaga harambee! Wacha nione watu wanasema aende, aende. Walisema hatutafika Kirinyaga. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Na Kirinyaga wanasemaje? Wanasemaje? Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Mkora aende asiende? Wacha nione watu wanasema aende, aende, aende. Mr. President William Ruto, wewe uliwachiwa Kenya kama Kenya imesimama. Hata ukishindwa kufanya kazi yoyote, mahali ulipatiwa Kenya kama imefika, usirudishe nyuma. Wewe ulitudanganya ati mtu akienda hospitali kama SHA haifanyi kazi aende polisi. Sasa wewe Kasongo, wewe mambo ya afya umeharibu, umemaliza. Tunataka tukuulize, watoto wetu wa shule waachie nafasi wasome, hata usiongeze hata shilingi moja. Mahali Uhuru Kenyatta aliacha watoto yetu wakipatiwa pesa ya capitation 22,000, hata usiongeze shilingi moja. Hiyo uliwachiwa na Uhuru Kenyatta, peana kwa shule na upeane mapema. Na wewe wacha kuwa mtu muongo, ati unasimama unatuambia nimeambia kila headmaster mtoto asifukuzwe shule. Watoto yetu wamefukuzwa wewe. Watoto wetu wamefukuzwa wewe. Wamefukuzwa wewe. Kwani hii headmaster unasema ni headmaster Asugoi?
Ni kwa nini watu wetu wa lugha yetu wa vijiji vyetu wanakubali kutumiwa na mkora Rais Ruto kuvuruga vijiji vyetu na hata kutukana na kuweka vurumai katika uongozi ambao una ujasiri na unasimama imara. Ujumbe wangu kama mkaaji wa Central Kenya, Mount Kenya, mzaliwa wa Mukurweini, Nyeri County, ni kuambia viongozi wenzetu ambao ni watu wazima wako bunge, ni watu ambao wako na miaka mingi, kutumiwa kila siku na Ruto kumtusi Rigathi Gachagua na kumwekelea maneno hata kumletea vita hata kanisani, ni kwa sababu ile damu ya usaliti ilituumiza na tutigacokie kara harĩa gekire atia.
Leo hii ningependa kuwakumbusha vile William Ruto alikuja hapa Kagumo, alikuwa anasema yeye akipata urais atainua wamama kutoka chini kuenda juu. Akasema atapatia wamama mboga kazi. Jana mumeona kazi ya kwanza ya William Ruto kupatia mama mboga, amepatia Ida Odinga. Sasa Ida Odinga ni mama mboga. Sisi tunasema tunataka William Ruto aende nyumbani. Mimi ningependa kuuliza William Ruto, mkataba yako na Raila ilikuwa kwamba mulikuwa na 10 point agenda. Agenda nambari 1 ilikuwa wale Gen Z wote ambao waliuawa kwamba William Ruto awacompensate. Gen Z wamepewa pesa, mojapewa pesa. So we want to ask William Ruto, before you start dishing out job opportunities to Raila's family, first of all, make sure that you compensate wale Gen Z ambao walikufa katika maandamano, kwa sababu Raila alisema anataka Gen Z wa kompensetiwe. Sasa badala ya William Ruto kupatia wale familia za wale Gen Z, ameamua aanze kupeana kazi na kununua ODM. Tunavyoongea sasa hivi, ODM imenunuliwa na William Ruto. Sasa mkiona ODM Mjue ni UDA. Mnanisikia?
Harambee! Ni muongo si muongo? Kasongo aende asiende? Mimi niseme, mkinipatia nafasi nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Kazi ya kwanza hapa Mutira ni kulipa madeni yote ya wakulima ya kahawa, wakuwe free, waendelee na kazi yao. Number 2 ni kuregesha kazi ilifanywa na Mwai Kibaki, masomo ya primary school ikuwe ya bila malipo. Kazi ya tatu, day secondary school iendwe bila malipo. Nitapiga marufuku mnyama anaitwa SHA, niregeshe NHIF. Jambo la sita, hii maneno ya affordable housing, hakuna mtu hana nyumba kwake. Hapa Kagumo kila mtu ako na nyumba yake. Hizo manyumba hatutaki. Kwa hivyo mimi nikiwa rais, hiyo mpango ya affordable housing nitaipiga marufuku. Hizo manyumba nipatie county government ikodishe, irudishie watu pesa yao ile walikatwa. Kazi ya saba, wafanyikazi wa serikali, wafanyikazi wa private, payslip yao imehangaishwa. I'll restore the dignity of the payslip. Hii mshahara watu wanakatwa nitasimamisha, ndio mtu apate pesa ya kumsaidia. Number 5, wale askari walipiga vijana wetu wa Gen Z watakamatwa wote na waende kotini. Mimi kwa sababu niliweka nyinyi kwa shimo ya kumleta kwa Kasongo, mimi ndio nitaongoza safari ya kupeleka Kasongo nyumbani aende mpaka Sugoi. Mimi nimetetea watu ya Mandera na watu ya Wajir na watu ya Garissa, watu ya Marsabit na Isiolo, wamedhulumiwa na viongozi wao. Mimi nitaenda Northeastern, vijana ya Gen Z wamenialika niwasaidie katika ukombozi wa Northeastern Province.
Kagumo, mimi niko na maswali mawili. Ya kwanza, ati Kasongo anasema amefanya kazi nyingi sana Kirinyaga Central. Anasema ameunda mabarabara yenyu sana. Anasema ametengeneza bei ya kahawa. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Juzi tumemueleza mambo ya masomo Kibaki alifanya ya bure, kweli ama uongo? Uhuru Kenyatta akaleta 100% transition. Sasa yeye anakataza watoto kuingia shule. Saa hii watoto wengi si wako nyumbani kwa sababu ameharibu masomo. Kasongo must, Kasongo must. Kwa sababu ya kuharibu afya, Kasongo must. Kwa sababu ya kuharibu mambo ya ukulima, Kasongo must. Na nikimalizia niwaulize swali moja. Tukikosoa William Samoei Ruto anasema sisi ni mafala. Katikati yetu na yeye nani fala? Ati nani fala? Kasongo ni fala ama si fala? Hebu tumuoneshe yeye ni fala, fala, fala.
Kirinyaga Central oye! Mutira oye! Sasa mimi mnajua ni mtu ya kusikiza ground. Hapa Kagumo, hapa Mutira, munasemaje? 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 Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe msaliti, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende?
One time, one time, one time, one time. Harambee, tunapiga kelele. One time, tumechoka sasa, we are tired now. One time, tunasema leo. One time, umoja, power of unity. One time.
One time, a time to one time. One time, every leader must know. One time, power comes and wewe muuaji, wewe mwizi. One time, one time, people rising up now. One time, can't ignore our voices. One time, justice must prevail now. One time, one time.
Hapa karibu na sisi. Wacha hiyo msongamano. Harambee! Harambee! Andũ aitũ nĩtwaiguithania. Nimeleta salamu ya Senator Kamau Murango. Nimeleta salamu, niendelee. Nimekuja na kijana Gĩtungati, mwanake mwega wa rũrĩrĩ ũrĩa.
Na nielewane na watu ya hapa Kagumo. Nataka nijue kama nyinyi ni watu wa one term. Nikisema.
Harambee! Na tuthiĩte wega. Sasa nataka tukubaliane. Ngoja hiyo vuvuzela. MCA hapa Mutira, alafu nipatie wale wanataka kiti ya MP wa Kirinyaga Central. Na mimi nataka kuomba kwa heshima. Hii ni mkutano ya Riggy G, si ndio? Si ndio? Kila mtu apatiwe nafasi aseme mambo ya, na wewe wafuasi wako wakipigia mwingine kelele.
Kagumo mũrĩ o kuo mumĩraga ũguo nĩ kwenda njamba ĩno tondũ atuonaga akaigua gwĩthũa na nĩ ithuĩ twamũneire kura mũndũ wĩ rĩu niĩ nyumĩte Mũrang'a na gwitũ maraiga no one term ĩ hihi.
Hey! Riggy G amefika Karatina, kwao nyumbani, pahali anapendwa. Wewe kama hupendi mtu nyamaza, kama unampenda shangilia. Lakini ana siku ya nomination arũme nĩ kuona ngaja gata andũ aitũ nĩ mũkũnyita mbaru, nĩ mũkũnyita mbaru. Mwanake ndĩhokete, mwanake ndĩhokeire rũrĩrĩ rũrũ. Senator wa Nyandarua Mheshimiwa John Nyutu. Karatina oye, nĩ mũkwenda kũigua atongoria angĩ? Niko na Joe Nyutu.
Karatina oi atĩ marorũra gũkũ makiugaga atĩ nĩ magatũrehere Ruto atĩ tũmũthure njamba nĩ ĩno.
Karatina he Karatina, Karatina nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo gũka kuona mũthamaki witũ